Poa. Gachagua ni Central Bantu na anatembea bado ni Western, nasema hata ni Maragoli ama Bukusu, hao bado ni Western Bantus. Unaona? Hao wote ni Bantus. Sasa wewe ukiona region imekuweka pande hii na region ikuweka pande ile, usione hata hiyo sio ndugu yako. Unaona, mimi nilisema na bana nasema, ukiona sisi kama Wajaluo, Ruto akikula, Ruto ni Nilot na sisi ni Nilot.
Na kwa nini mnampinga?
Mwizi. Ni mwizi.
Unaona? Kupingana, hata wewe mwenyewe unaweza pinga brother yako akitongoza bibi yako, unaweza mwambia unafanya mbaya.
Siwezi.
Huyo ni ndugu yetu, lakini yeye ni mwizi.
Unaona? Lakini mimi nataka kusema hivi, na umesema vizuri kusema yeye ni mwizi. Nataka kusema hivi, mimi kuanzia jana kuna kitu nimeshalana. Na nasema tu kweli. Ruto, ukiangalia Ruto si mbaya. Nataka kumwambia Wakenya ukweli. Watu ambaye ni MP, tena ni MPs. Mimi kama Gedi Songa Songa nilipigia Mark Nyamita kura yangu. Na baba Raila Amolo Odinga ndiye alitupea Mark Nyamita. Unaona? Tukampigia kura na ODM, tiketi ya ODM. Nyamita hata kabla bebe tu mkono nini Biblia juu hivi, yeye ameingia kwa UDA. Unaona? Na uangalie MP yako, ile constituency zote hapa Kenya, kila constituency walituma mtu ngapi ngapi? Moja moja. Ikuwe East Embakasi walituma mtu moja. Ikuwe Kiharu alituma mtu moja. Ikuwe Mbita mtu moja. Uriri mtu moja. Migori mtu moja. Unaona? Ikuwe Nyakach constituency mtu ngapi? Within huko mahali PK yako ni mtu ngapi? Inalingana na mtu ulituma. Ni mtu serious ama ni aje? Unaona? Ulituma mtu aende angalia future yako, future ya mtoto yako, future ya baba yako, future ya bibi yako na future ya Wakenya. Nasikia hapo? Alafu huyu mtu ukishatuma huko na kura yako, juu ulimtrust.
Kwanza Wajaluo.
Unaona? Ulimtuma na kura yako, unaona?
Wajaluo wote leo katela sana sana.
Aende akurepresent huko kwa parliament.
Leo nimekubali kwenda jela waniue leo. Leo nataka kusema katela.
Unasikia? Sasa nikisampigia kura yangu na hata hiyo siku au kuenda shambani au kuenda hata kufanya vitu zako, ulitake time yako kwenda kumpigia kura, ukapanga line kutoka asubuhi hadi jioni, ndiye one day one time akufanyie development. Unaona? Huyu mtu ukishampigia kura anaenda kwa parliament. Unaona? Kuna wengine tulipigia kura hata kwa parliament hajawahi ongea hata siku moja. Hata Wetangula jui jina yao. Unaona? Hata Wetangula jui jina MP yako. Wetangula mwenyewe ni Wetangula ndiye ako na yeye pale for 5 years. Good 5 years, God willing, kama hata kufa. Ama kama hata gonjeka. Eh? Hata kama kichwa yake itaruka. Mudaba Wetangula atakaa na yeye for good 5 years. Na hii 5 years, hata for example, uzae mtoto mpaka mtoto atoke one day mpaka 5 years. Huyo mtu hajawahi ongea kwa parliament. Na wewe uko na shida kwa nini yako? Unaona? Kwa constituency yako. Wewe barabara ni mbaya. Eh? Hakuna hata shule. Unaona? Stima hakuna. Na huyu mtu ulimpigia kura yako. Kwa parliament ongei. Hata to make it worse, ile siku ya kupitisha bill, huyu mtu aendangi. Unaona vile huyu mtu anakuumiza. Huyu mtu aendangi kwa parliament. Hata ile siku ya kupitisha bill huyu mtu aendangi. Unasikia wengine wajafika. Na ukiangalia tu vizuri huyu mtu hakwenda. Unajua huyu jamaa anakuumiza. Huyu jamaa MP huyu moja moja ajui mkate ni pesa ngapi? Ajui maziwa ni pesa ngapi? Eh? Ajui kila kitu unalipa ni pesa ngapi? Yeye anawekewa mafuta bure, analipa pesa yake inaendea in time, kila kitu anafanya in time, lakini wewe unaumia. Na wewe ulimpigia kura aende afanye nini? Akureplace huko. Juu sisi wa Kenya wote tuwezi enda kwa parliament.
Basi mar go joluo nyalo.
Eh?
Donaniso ni ko
Nataka kumwambia wa Kenya, we have to change. Angalia mahali unapiga kura yako. Na kama tuwezi piga kura kulingana na vile tunataka, bado tutalia. Na tutalia mpaka siku gani? Nataka kumwambia Wajaluo wenzangu waache mambo ya kulamba matako ya Ruto. Kama hata tumekubali kukaa hata kama tuna kitu, Lakini ukufia wale walikupigia kura. Hakuna noma wewe la kojoa hapo. Unaona? Mwambie Wakenya ukweli. Unapata mtu masaa sasa walikuwa napitisha hii bili ya leo house levy. Wangapi wako kuingia kwa parliament? Walikuwa wengi sana. Kuna mtu pia anapata msara. Msara anapata na wanapata pesa mingi sana. Na huyu, unaona? Huyu masada madaktari walikuwa wanagoma. Hata hawezi beba hata mkono yake aseme wananchi wanaumia. Mimi nataka kumwambia Wakenya, hakuna siku utaona Ruto akienda kwa parliament kupitisha bill peke yake. Wale MPs ndio wanapitisha bill.
Hapo huwezi uza.
Wakishapitisha bill ndiye Ruto anaenda ana sign. Na kama MPs ndio wako na njaa kuliko wananchi. Hati sijawahi ona mtu analipwa karibu 500,000. Yaani Ruto anambai na 20,000, 20,000. Pesa hata yeye mwenyewe akienda kwa Serena Hotel anakula tu siku moja tu hivi. Amesakula hiyo pesa. Na hiyo pesa ndio inafanya tunaumia mpaka leo hii.
Mada ni gani leo?
Alafu bado unasema kuna MP.
Unajua kitu inaendelea.
MP wamejaa sana, tumbo ndio wako nayo, tumbo ndio iko hivi. Na hata wamesahau wa Kenya. Alafu bado unakuja unasema ati Ruto Ruto nini? Bwana Ruto hana maneno. Hao MPs ndio wanatupea shida. Mimi ndiye nasema mambo ya unasema ati unataka wa vijana waingie kwa parliament. Bwana wa vijana wako na njaa, hata betu pe msai.
No, no!
Watu upigie msai. Nataka kama huyu jamaa anasema no, nyamaza tu.
Sema no! We!
Anasema no, sijakataa, usikuje.
Umelaaniwa bwana.
Usikuje. Nataka nimwambie example moja. Angalia regime ya Kibaki.
Huwa amevaa viatu za soja za kugonga dogi.
Angalia si hivyo. Angalia regime ya Kibaki. Kibaki alikuwa na hiyo parliament ya 2007. Walikuwa na vijana kwa parliament. Akina Saitoti walikuwa watu wa chuma. Akina Ruo Juode, the late Kajwang, Charity Ngilu walikuwa aje? Akina Muchuki walikuwa wazee, walikuwa wanachapa kazi. Leo hii PK kazi yake ni TikTok. Kazi ya PK ni TikTok. Yeye anang'ang'ana na Kanyari na watu wanapitisha bill kwa parliament. Alafu ni huyo mtu unampigia kura. Unapiga mpaka mtu hana bibi kura. Saa ngapi atakujali? Una MP hana bibi. Na wewe unaenda kumpigia kura kuna bibi. Angapiga hizi vizu, ancalculate hivi. Wewe uko na bibi na watoto unalipa school fee. Unaona? Na MP unaweza kumpigia kura hana bibi.
Aje.
Atajua aje wewe unalala njaa na analisha mkundu moja.
Si ni shida ya Waluya.
Bana.
Hiyo ni Waluya.
Eh?
Sasa Waluya imetokea.
Si ni Waluya kwani si ni Mluya? Mjaluo gani ambaye amechaguliwa kama ana bibi?
Nyamaza kidogo.
Mluya kaida Mluya.
Mjaluo gani?
Nyamaza kidogo bwana, nani sitaki kelele.
Mjaluo gani ambaye amechaguliwa kama ana bibi?
Nataka kwenda. Nataka kuleta. Nyamaza. Umejua lazima tuangalie the reality.
Eh. We. Usilete mchezo hapa.
MP mtu anaangalia constituency mzima. Eh?
Bachelor senior na pesa CDF.
Mahali anatoka iko na karibu over 50,000 people.
Ndiye anatongoza naye wa bibi ya watu pesa ya bursary.
Eh? Na huyu mtu umempigia kura ana bibi. Na wewe mwenyewe unaenda kumpigia kura uko na bibi na watoto.
Kuoa na maendeleo
Yeye atajua aje? Atajua msara nini? Maziwa ni pesa ngapi?
Responsibility hana.
Na yeye asubuhi ako kwa lodge, jioni ako kwa lodge, usiku nini? Next day amekata room mahali.
Tap tap. Kama PK Salasya ameanza
Ule alikuwa anatumia pombe kwa Central.
Alafu bado unajigamba ati uko na MP anafanya kazi.
Sijui kama umenielewa.
Kazi gani?
Nimekuelewa.
Wa Kenya lazima tu change. Ati mimi nashangaa sana. Hata Toto at least, Toto watu walimpigia kura leo hii kuna bwana. Hata una behavior zake vitu alikuwa anafanya kwa parliament sahii, ako at least.
Catholic.
Lakini tumepigia mtu, mimi sijawahi ona Peter Salasya, si MP yangu, lakini ye pia akipitisha bill naumia.
Awache tap tap na nyowe nywele.
Sijawahi ona ule jamaa we nyamaza nani sitaki.
Bana, wachana na Peter Salasya.
Unampata kama yako saloon, masako kwa saloon, anatengeneza nywele, yeye bado ni mama. Hadi tukisema watu wa kelele, sisi tunapiga kelele. Bwana one day, one day kama tunaweza pata nafasi, kama Mungu atatujalia tuingie kwa parliament one day at a time, tunaweza kuwa kama Sifuna.
Jamaa kuja aone venye watu wanapiga content badala ya kupiga mdomo.
Sifuna bado si ni Mluya. Unakondemu Waluya, unasapikia Waluya.
At least mimi kinasema at least kwa we jamaa, at least kwa senators.
Baadhi ya Waluya kama Salasya, Mudavadi na Wetangula.
Unaona, kusema tu kweli.
Au kuenda kugawa unga.
Hawana mabibi.
Wewe enda huko, enda huko.
Hiyo moto umeenda kugawa unga na Joho madhara.
Kusema kweli, unaweza pata kama parliament ya senators wakianza kudebate wanakuwa serious kuliko MPs.
Jamaa hataki kuangalia venye watu wanaongea, anataka kuja kupiga mdomo, anataka kuongelea kuhusu miti.
Kuliko MPs. Mai unapata MP juu anaenda kusimama sasa anaoa. Na MPs ndio ameweka ma girlfriend yao kwa kazi.
Hakuna hata kitu wanatufanyia. For example, ingekuwa ya MP, ingekuwa governor sahi, wanaweza vote, hata kama unataka kutoa governor, hata una ma MPs ndio wana vote. Sasa tungekuwa na magavana wangapi ungeweza kula nje? Kama unaona Mark Nyamita juzi, yeye ana vote hati magavana wasiongeze pesa juu hati ni wanavutana uchilo. Hizo ni vitu ya huko. Kama kuna governor amekubali kufanyia watu wao kazi, waongeze magavana pesa. Ma MPs hakuna kitu wanatufanyia, most of them. Naweza sema 85% are failures. Kama kupitisha tu bill hivi. Juzi last time niliona hapa MP kutoka Central anasema yeye alivote na ajui sababu gani alivote. Kwani hajui kusoma?
Si ni girlfriend ya president.
Yani mtu sababu, yani unasema yani ni kama saa hii unipe hiki microphone unaandika hii ni FM. Eh? Face Moja TV. Alafu useme Songa sign hapa. Na mimi nasema after that nasema Songa uli sign hadi sijui kwani hajui kusoma. MP gani anaenda kwa parliament kama hajui kusoma? Mtu aina gani anaenda kwa parliament hajui kusoma?
Oscar Sudi.
Eh?
Sudi,
Sijui asol suri hata kama hajui kusoma, development hakujui.
Ndio, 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 ndio.
si ndio?
Lakini ni buroka na
Si lazima usome basi.
Lakini kuandika anajua kidogo kidogo.
tajiri mbaya.
Eh.
Wizi chat na bibi yake na anaangalia.
Eh. Inua sauti.
Bwana, kuna wengine tunasema hata Wetangula kuna kazi ngumu. Kuna hata wengine waliingia kwa parliament sasa ni 1 year. Yata waendi siku ya kuongezwa mshahara wameshafika pale. Unaona wanataka pesa, lakini siku ya kuongea mwanaume sasa tetea nini constituency yake absent, ako na max mingi. Wa. Ingekuwa wanapewa promotion, kusema tu kweli, promoted to another class, MPs wengi wange repeat.
Samaris Mwemba.
Hadi bado unasema uko na MP. MP ina gani?
Nani next?
Eh?
Next ni mimi alafu wewe.
Sasa hata ukiangalia wale Wajaluo na participate kwa parliament ni wachache sana.
Nani amesema? Mimi nimesema mimi ndio wewe, si wewe unataka
Si kama 207 tulikuwa na unapata kama Kajwang' ana participate, Orwojo ana participate, Bekuyu Jakoyo Midiwo ana participate. Walikuwa wengi sana na watu walikuwa active. Ukiingia hapa tulikuwa napata the Mutula Kilonzo. Eh? Parliament ilikuwa active kabisa. Kibaki alikuwa na kazi rahisi. Juu alikuwa na deal na watu machua. Leo hii una deal na aje na MP ndiye amenyoa, ako na rasta ni kama mwizi.
So long as ana perform hakuna shida.
Eh? MP ndiye amenyoa
Nani senior Bachola?
Hata kama ni bachelor, so long as ana perform no problem.
box. Anaperform wapi? Hata Wetangula hajui jina yao. Kuna siku moja nilisikia Wetangula anasema, "Hey, hey, can you respond?" Hajui jina yake.
Hakuwa rasta.
Mimi nataka kumwambia Wakenya, hata bila tupigie wa mama kura. Mama at least, mama hata kama anakula, hawezi kula kama mwanaume. Mama hata akisapigiwa kura, ni ngumu sana upate ametoka kwa hiyo boma, ameenda kukaa Nairobi. Kama MP unaweza pata sahi, anatoka Nyanza. No, ofisi yake iko hapa Nairobi, na hapo Nairobi ndiye anakaa. Nyumbani kwa parliament haonekani, the whole week haonekani nyumbani, eh? Alafu to make it worse, tutasikia breaking news, alipatikana msichana ya mtu akiua. Pesa ya constituency wanakula na wao mpango wa kando. Na bado wewe unalia unataka basari. Ndiyo nasema betu pigie wa mama kura. Tujue kazi ya mama iko aje. Angalia hata kama hapa gavana wa Nairobi. Go anang'ang'ana, makateli ndio wengi. Gachagua anamchukia, akienda palia anapigwa, sasa ataenda wapi? Waluya wenzao pia wanampiga. Wengine wanasema yeye ni Mkale.
Si ni mkale.
Mkale aje? Kwani nani anajua nini? Nani analala?